Ya imani ilotakasika ya Mola Manani aso mshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani aso mshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.
Naam, na hii ndio ule utangulizi wangu uliozungumza, ndio hiki kipengele anachokizungumza Sheikh. Kwa nini mabenki hawataki kufanya mudharaba na watu wanaokuja kuchukua pesa benki? Wao wanachukua pesa za watu kwa njia ya mudharaba. Kwa nafikiri wao hawawezi watu wanawaamini, sawa eh? Lakini watu wanaokuja benki ni ngumu sana kuwaamini watu wote. Lakini sio tu kuamini, lakini pia ulivyosema njia za kumfuatilia huyu mtu mpaka ujue alichokipata, hata hiyo faida yenyewe, faida iliyopatikana ndio hii kweli, utatumia njia gani? Kama ni hasara, hasara imepatikana kweli? Sasa ukiangalia muamala mudharaba unafanywa na watu wanaoaminiana, sawa eh? Na ndio maana watu wanakimbia muamala wa mudharaba wanakwenda kwenye muamala wa murabaha, kama tulivyosema. Benki wakienda kwenye murabaha, kwa sababu murabaha kazi yake ni nini? Murabaha unazalisha deni. Bana, umekuja unataka kuwezeshwa, wewe una biashara ya duka, ehe, unataka vitu gani? Mimi nataka vitu, unaorodhesha vitu vyako, hivi vitu ni milioni 20. Hawa mabana kwamba vitu hivi unavipata wapi? Tuletee invoice. Unapeleka invoice, wanalipa kule kwenye vitu, wewe unaenda kuchukua mzigo, unapeleka, washakuuzia. Yani wao wananunua alafu wanakuuzia. Ukishaenda kuvichukua tayari benki wanajua pesa yetu ni hii pamoja na faida yetu. Kwa hiyo wao wanakudai tu. Sasa watapambana na wewe katika njia za kudaiana. Lakini mudharaba tatizo lake ni ushirika. Na mtu ukiingia naye katika ushirika, mtu anayepewa pesa kwa njia ya uaminifu, maana yake yeye ni mwaminifu. Hata pesa zikipotea hadaiwi, labda pale tutakapothibitisha kwamba amefanya uzembe au amefanya uadui, hapo ndio atalipishwa. Lakini hiyo njia ya kugundua kwamba huyu bwana kafanya uzembe ama kafanya uadui ni ngumu sana. Ukiangalia huko nyuma masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa wakifanya katika nini ya mudharaba, mmoja wapo ni amme wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abbas. Abbas alikuwa akimpa mtu pesa kwenye mudharaba, anampa masharti: usije ukasafiri baharini. Yaani katika biashara zako usije ukasafiri baharini. Lakini pia katika biashara zako usije ukaenda ukaweka kambi jangwani. Sasa mambo haya yakitokea kwamba huyu mtu amekwenda kinyume na masharti haya, huyu moja kwa moja anabebeshwa mzigo wa kulipa mali ya watu. Kwa sababu gani? Huyu kafanya uadui. Uadui aliofanya ni kwamba hakutekeleza masharti ya mudharaba. Na ndani ya mudharaba katika ule mkataba lazima masharti yapo. Tatizo kubwa liliopo, watu siku hizi wamekuwa wajanja sana. Wewe unaweza ukaweka masharti, mtu akacheza na hayo masharti, na mwisho wa siku akakwambia hasara imepatikana, na wewe kila ukiangalia hakuna sharti alilolikwepa. Ndiyo maana watu wanakwepa na kukwepa mudharaba, watu wakaenda kwenye murabaha. Huwezi kumlaumu mtu kwamba anafanya madhambi, hapana. Hii ni miamala ya kisheria ipo, kuna mudharaba, kuna murabaha, kuna sijui nini. Sasa mtu anachagua ule ambao yeye ataona kwamba una maslahi kwake. Wewe Sheikh Amari ni kuchagua muamala ambao unaona kwamba utanini. Mudharaba, angalia unayemwamini.
Maneno yanafanana hivi, mudharaba na musharaka ni moja.
Mudharaba ni aina ya musharaka. Naam, sababu sharaka katika sheria zina sura nyingi sana, mojawapo ni mudharaba. Nguzo za mudharaba.
Miamala yetu yote sisi katika sheria lazima ina nguzo zake, na nguzo vile vile vitu vya kawaida ambavyo vinapatikana katika ule nini. Na wanasema nguzo ni zile sehemu za msingi za ule muamala. Hauwezi kusimama huo muamala bila hivyo vitu kuwepo. Katika mudharaba tuna wale wafanyabiashara wawili wanaoingia mkataba, aliyetoa mali na atakayetoa juhudi. Al-aqidani. Al-aqidani ni wale wanaosaini mkataba wawili wale, au kama ni wengi kulingana na hali itakavyokuwa. Wahuma tarfa al-aqdi alladhani yattafikana la ibrami al-mudharaba. Jamani, nimetuma hizi nini kwenye grupu, na kuna ya Kiswahili pia, mtu anaweza akaangalia tukaenda pamoja. Hawa watu wanaoingia mkataba ambao ndio wanaitwa al-aqidani, wanaosaini mkataba wa mudharaba, kuna rabbul mal. Rabbul mali ni yule almudi, sahibul mal, yule anayeweka pesa katika ule ushirika, yeye anatoa mali. Huwa tarafu alladhi yamliku almala wa yuqaddimuhu lilmudharib, huyu ni yule anayemiliki pesa na anazitoa kwa yule atakayezifanyia kazi. Na huyo mtu katika sheria kuna masharti yanatakiwa yakamilike kwake ili awe anaruhusiwa kuingia mkataba huu. Anatakiwa awe ni ahla litasarruf fil mal, awe anaruhusika kutumia fedha kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Na mtu anayeruhusiwa kutumia pesa kwenye Uislamu au kuingia mikataba ya mali katika Uislamu, kwanza awe anamiliki mali, kwa maana ya huyu rabbul mali, awe hiyo mali ya mudharaba anayo ataitoa. Lakini pia anatakiwa awe amebaligh, anatakiwa awe mwenye akili, anatakiwa awe rashid. Rashid ni mtu ambaye ana uwezo wa kutumia fedha. Kuna watu wa mtu mzima ana akili vizuri, amebaligh na ana mali, lakini hajui kutumia mali, sio rashid. Kwa maana akifanya biashara yanapunjwa. Kitu cha kuuza 100, kitu kinauzwa 100, yeye akaweza kauziwa 500, 1000, na akaona kawaida tu. Akiulizwa mbona hiki umenunua 1000, hiki kinauzwa 100 tu, hata sijui. Huyu sio rashid, huyu haruhusiwi kutumia fedha katika Uislamu. Hata kama huyu ana mali, Uislamu anasema huyu anyang'anywe mali zake, akae pale, atapewa chakula, atapewa, akitaka gari atapewa, akitaka nyumba atapewa, akitaka mke ataozeshwa, lakini huyu kwenye mali asiguse, atasimamishwa mtu mwingine. Huyu ndio ni sharti hilo, kwa sababu mali katika Uislamu ni mali za jamii. Sawa, Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe, kakupa wewe, lakini manufaa ya mali yanaenea kwenye jamii yote. Ukiachiwa wewe uiharibu, maana yake itakaopata hasara ni jamii yote kwa ujumla. Chukua mfano sasa hivi watajiri yoyote yule hapa Dar es Salaam afilisike sasa hivi ghafla, watu wangapi wataathirika? Watu maelfu ya watu wataathirika. Sasa mali kwa mtazamo wa Uislamu haimuhusu mwenye mali peke yake. Mwenye mali ana mamlaka, kwa sababu ndiye aliyochaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akapewa hiyo amana. Yeye ana mamlaka kutumia, atatumia mwenyewe anavyotaka, ili mradi tu katika misingi ile ambayo inakubalika. Uislamu unamwangalia, akionekana tu yuko hovyo hovyo, anafanya mambo ya hovyo hovyo, basi Uislamu unasema huyu ananyang'anywa, anazuiliwa mali, anatafutwa mtu anazisimamia, yeye anapewa tu matumizi. Kwa hiyo huyu ndio anaitwa Rashid, mtu anayeweza kutumia mali. Na ndio maana hata wale mayatima wenye mali, mali zao wanapokuwa watoto zinasimamiwa na watu wengine. Kisheria wanatakiwa wanapofikia baligh wajaribiwe, sio wakifikia baligh wapewe mali. Wanapofikia baligh wajaribiwe katika swala la kusimamia mali. Wakionekana wanaweza kusimamia mali zao, warudishiwe mali zao. Wakionekana bado hawajaweza, kwanza watulie kwanza, waendelee kupewa mafunzo ya kusimamia, kwa sababu wakati mwingine inawezekana mtu hawezi kusimamia mali, si kwa sababu kwamba ndio maumbile yake, kwa sababu tu hajacheza na mali kwa muda mrefu. Kwa hiyo anatakiwa apewe majaribio madogo madogo mpaka aonekane sasa amekuwa mzoefu, apewe mali yake. Uislamu unalinda mali namna hiyo. Kwa hiyo anayefanya mudharaba lazima awe na sifa hii ya rashid, kwamba ana uwezo wa kutumia mali, kwa sababu kama Sheikh karibu, kama hana uwezo wa kutumia mali katika lile swala la kuingia mkataba, anaweza akaingia mkataba bila maslahi yake. Kwa hiyo atakachopangiwa na huyo jamaa, kama ni mjanja, anaweza akampangia chochote akakubali. Anambia bwana, mimi nitakupa 5%. Yeye hata hajui 5% ni nini, anaona ni hela nyingi tu. Sawa? Sasa pesa zote zinaenda kwa yule jamaa kule anayefanya kazi, yeye anapewa 5%. Akiulizwa sema amenipa 5%, kwani 5% ndio kiasi gani? Hajui. Sasa huyu hatakiwi kuingia mkataba wa mudharaba. Kwa hiyo lazima awe baligh, awe ana akili na awe rashid, awe ana uwezo wa kusimamia mali. Ghairu mahjurin alayhi lisafahin au iflas, asiwe huyu mtu amezuiliwa. Rashid ni mtu ambaye hajazuiliwa kutumia mali kwa usafihi, ndio huyo asiyeweza kusimamia mali, au kwa kufilisika. Kuna mtu pia ana uwezo wa kutumia mali, amebaligh, ana akili vizuri na ni bingwa wa kusimamia mali, lakini ni muflas, kafilisika kiasi ambacho sheria ikamzuilia kwamba kuanzia leo usitumie mali yako. Katika sheria ya Kiislamu, mtu akiwa ni mfanyabiashara, mtu ana mali, ameingia miamala na watu, ana madeni ya watu, lakini akaonekana kwamba tayari biashara zake zinavyokwenda, huyu mtu ameshafilisika huyu, ili mali asizimalize kabisa, wale wadeni wote wakakosa, anapigwa pini ambapo kuanzia leo hamna kugusa mali yako. Anazuiliwa. Anazuiliwa kwa sababu gani? Kwa sababu huyu ashafilisika. Sasa kilichobaki, sheria wanasema kwamba Uislamu inasema sasa kile kilichobaki kitagawanywa kwa wale wanaomdai kwa mujibu wa asilimia za madeni yao. Kila mmoja atapewa katika ile mali kwa ile deni lake kwa mujibu wa asilimia itakavyoruhusu katika ile mali. Kwa sababu kuna wengine watakuwa wanadai milioni 10, wengine wanadai milioni 5, wengine wanadai milioni 1. Sasa ile pesa itakapogawanywa, sheria inaangalia wa milioni 10 asilimia yake kwenye hii pesa iliyobaki itakuwa ni kiasi gani. Basi hata kama haitoshelezi deni lako lote, lakini utapewa kwa mujibu wa asilimia ile pesa iliyobaki. Huyu mtu aliyezuiliwa kufanya miamala kwa sababu ya kufilisika, naye pia haruhusiwi kuingia mkataba wa mudharaba, labda mpaka kufilisika kuwe kumeondoka. Lakini katika kipindi hiki cha kufilisika kwake, sheria imemzuilia asitumie mali yake, huyu haruhusiwi kuingia mkataba wa mudharaba. Naam. Katika mtu wa pili katika wale wanaoingia mkataba ni almudharib, al-amil, mfanyakazi, yule atakaye kwenda kuzitumia zile pesa kuzizalisha kwa ajili ya kutafuta faida. Naye pia ni sharti awe ni ahla litawkil fil mali, anatakiwa awe ni mtu anaruhusiwa kuwa wakala wa mtu katika mali, kwa sababu mudharib ni wakala, yeye anachokwenda kukifanya anakifanya kwa niaba ya mwenzake. Sawa? Aliyetoa mali, kwa sababu yeye anaendelea na mambo yake mengine, mali yake inafanywa kazi na yule bwana, yule bwana anakuwa ni wakili kwa lugha ya Kiarabu, eh? Wakala kwa lugha ya Kiswahili. Wakala kwenye lugha ya Kiarabu ni kile kitendo chenyewe. Wakili ni yule wakala kwa lugha ya Kiswahili. Mtu ambaye anaruhusiwa kuwa wakili kwa mujibu wa sheria ni yule yule aliyebaligh, mwenye akili na rashid. Awe mtu mzima, ana akili na awe ana uwezo wa kusimamia mali. Huwezi kutoa mali yako wewe katika mudharaba unampa mtu ambaye hawezi kubageni biashara, eh? Kitu cha milioni 1 anaenda kuuziwa milioni 10, maanake mtapata hasara katika biashara yenu. Kipengele cha pili katika zile nguzo ya pili ni ra'sul mal, ule mtaji. Sasa mtaji unaotolewa kwa ajili ya kwenda kufanyiwa biashara ili watu wapate faida, wagawane faida. Asema wa huwa almalu alladhi yadfa'uhu rabbul mal, ni ile pesa anayoitoa yule rabbul mal lilmudharib, kumpa yule mfanyakazi, listithmarihi, kwa ajili ya kwenda kuiwekeza. Masharti yanayotakiwa kupatikana katika mtaji, la kwanza, an yakuna nakdan, inatakiwa iwe ni pesa taslim, sawa. Ay min al-athmani raija kadhahabi walfidda walumlat almutadawila haliyan, inaweza ikawa ni dhahabu, au inaweza ikawa ni madini ya fedha, au inaweza ikawa ni hizi pesa tunazotumia, lakini lazima iwe nakdi. Unatoa pesa kwa mtu ambaye atakwenda kuzifanyia kazi. Anasema hili mtazamo huu ndio mtazamo wa jamhuri ya wanawazuoni. Kundi kubwa la wanawachuoni mtazamo wao ni huu kwamba mtaji katika mudharaba lazima uwe ni pesa, mali ambayo kabisa inajulikana kwamba hiki ni kiasi gani cha mali, kama ni shilingi, kama ni dola, kama ni nini. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba mtaji wa mudharaba isiwe ni vitu, kwamba unamwambia mtu unaona hii nyumba yangu hii nyumba yangu wewe chukua ifanyie biashara, alafu tutagawana faida. Kundi la wanawachuoni, hii jamhuri ya wanawachuoni wanasema hapana, hapa hakuna mudharaba. Mudharaba lazima utoe pesa. Tukisema jamhuri ya wanawazuoni, maana yake kuna ikhtilafu, kuna kundi dogo ambalo lina mtazamo tofauti. Hii ni misamiati ya kisheria. Kuna baadhi ya watu akisikia jamhuri anajua kabisa ndio basi hiyo, hakuna kauli nyingine. Sio kweli. Ukisikia jamhuri, ukisikia ijma, hapo ndio ni wote, hakuna tena kauli nyingine. Lakini ukisikia kauli ya jamhuri, maana yake kwamba kundi kubwa la wanawazuoni mtazamo wao ni huu, kuna kundi dogo lina mtazamo mwingine. Kwa mtazamo mwingine wa kundi hilo dogo ni kwamba mali yoyote ile ambayo inaweza kutilika thamani inafaa kuwa mtaji wa mudharaba. Si ni nyumba? Nyumba si inatilika thamani? Kwamba hii nyumba ikiangaliwa, hii nyumba ni milioni 100. Kwa hiyo tayari tushajua mtaji wa huu mudharaba ni milioni 100. Kwa hiyo inafaa. Lakini katika vitu ambavyo wameviangalia wanaochuoni katika masharti, ambalo sharti hili linaendana na sharti hili tulilosema sasa hivi, ni kwamba mtaji wa mudharaba isiwe ni deni kwa yule atakayekwenda kufanyia kazi. Kwamba wewe una mali, mwenzako hana mali, lakini kabla ya mkataba wa mudharaba mlikopeshana na huyo mwenzako ambaye hana mali. Ulimkopesha milioni zako 20, anazo amezifanyia kazi, sijui kama akapata faida ama hajapata faida, lakini bado hajakulipa. Ukamwambia bwana, nataka tuingie mudharaba, lakini sasa mtaji ni ile milioni 20 niliyokukopesha. Hapa hairuhusiwi. Sawa eh? Isiwe mtaji ni deni ambalo liko kwa yule mfanyakazi. Hata kama unamdai, kama unataka kuingia mudharaba, mpe pesa taslim, aende akazifanyie kazi. Pengine kwa hiyo biashara atakayofanya ndio atakulipa pesa zako. Sasa unamwambia mudharaba alafu mtaji deni, kama hazipo. Lakini pia huo mtaji unatakiwa kuwa ni kiwango maalum, isiwe bana sisi tutafanya mudharaba, mimi nitakupa tu pesa kwanza, hebu chukua hizi milioni 20 alafu baadaye nitakupa milioni nyingine. Mudharaba lazima uwe una kiwango maalum. Sisi mtaji wetu ni milioni 100, ni milioni 40, milioni 20. Na kama zitaanza kidogo kidogo, mkataba utaangalia kile kilichotoka ambacho ndicho kinachoenda kufanyiwa biashara. Ukija ukiongeza, basi itabidi kuwe na muamala maalum wa nyongeza. Kwa maana, kwa mfano, ulikuwa umetoa milioni 20, ameanza kufanya kazi na milioni 20, hajamaliza ile biashara milioni 20, unamuongeza nyingine, subiri kwanza tumalize hii biashara. Tukishamaliza milioni 20 tunagawana faida yetu ya milioni 20, halafu sasa ndio unaongeza. Sasa ukiongeza tutakuwa tuna mtaji milioni 40, tunaondoka sasa na mtaji wa milioni 40. Inabadilika hata kwenye kwenye ule mkataba. Lakini pia pesa inatakiwa ikabidhiwe kwa yule anayekwenda kuifanyia kazi. Sio bana wewe nenda katafute, tafuta biashara ya kufanya afu wewe utakuwa unakuja kuchukua hela. Mpe mtu pesa aende akapambane. Weka masharti yako kwenye mkataba unayoyataka ambayo yanakubalika kisheria. Lakini sio kwamba mtu mnaingia mudharaba afu mtu huyo ambaye ndio mfanyakazi pesa hana, akiona bidhaa huko ndio aje mbio kwako, bwana nimeona kitu kule nipe hela nikanunue. Hapana, huyo hairuhusiwi kuwa hivyo. Kipengele au nguzo ya tatu ya mudharaba ni ribhi, ni faida. Faida ni ile ziada inayopatikana inayo zaidi ya juu ya ile ya ule mtaji kwa matokeo ya ule uwekezaji uliofanyika. Masharti ambayo yanatakiwa kwenye faida. Faida inatakiwa kuwa ni sehemu, asilimia, ayakuna juz'an musha'an ma'luman min ar-ribhi al-kulli. Faida inatakiwa kuwa ni fungu maalum mushaa. Hii neno mushaa kwa Kiswahili chake hata mimi sikijui, sijui huko mtaangalia kwenye Kiswahili huko amesemaje, lakini sisikia ribhi miliki, an yakuna juz'an mushaa ma'luman. Mushaa ni kitu ambacho kinajulikana kiasi chake, lakini hakijulikani chenyewe. Sawa? Toe mfano wa ardhi, kwamba wewe na mwenzako mnamiliki ardhi kwa pamoja, kila mmoja anamiliki 50% ya ardhi hiyo, lakini hakuna ambaye anajua mimi kipande changu ni cha juu, mimi kipande changu ni cha chini. Sawa, eh? Hii ndio mushaa, juzu mushaa, yani ni fungu unalolimiliki ambalo halijulikani maalum kwamba ndio hili hapa. Wewe unajua tu mimi nina nusu yangu kwenye hiyo ardhi tunayomiliki. Kama vile hata wafugaji wa mbuzi na ng'ombe na makondoo wanaweza wakawa washirika, lakini kila mmoja anajua mbuzi zake na huyu anajua mbuzi zake. Hii sio mushaa, kwamba sisi tuna zizi moja, ng'ombe zetu wanakaa kwenye zizi moja, wanakwenda kuchunga pamoja, mchungaji wetu ni mmoja, lakini kila mmoja ana ng'ombe zake na anazijua. Hii sio mushaa. Mushaa ni ile ambayo sisi tunafuga mbuzi, mbuzi zetu sisi ni 300, mimi nina 150, wewe una 150, lakini mimi sijua kwangu ndio yupi hapa. Mimi najua tu mimi nina 150 na wewe unajua una 150, lakini sasa kwako ni yupi? Mimi sijui, lakini mimi hapa nina 150. Hiyo ndio inaitwa juz'un mushaa. Kwa hiyo faida ya mudharaba inatakiwa kuwa juz'un mushaa, liwe ni fungu ambalo linajulikana kiasi chake, lakini halijulikani kwamba ndio hili hapa. Na hii sura yake inaweza ikapatikana sana katika musakati. Musakati ni aina ya mudharaba, lakini iko katika mambo ya kilimo, ndio wanaita musakati. Kuna mtu ana ardhi na ana pesa, anatoa ardhi kumpa mtu ambaye ni hodari wa kulima. Bana, ardhi hapa wewe ilime, tutagawana mavuno kwa 50% kwa 50. Sawa? Sasa huyu mwenye ardhi ametoa ardhi na akatoa pesa za mbegu, atatoa pesa sijui za kupalilia, atatoa ni vile vitu vinavyohitaji pesa zote atatoa yeye. Huyu bwana yeye atafanya kazi. Sasa inawezekana mwenye ardhi anajua kwamba ardhi yake ikoje, kipande hiki na kipande hiki tabia zake ziko tofauti. Basi sisi tutagawana nusu kwa nusu, lakini mimi nusu yangu hii ya juu, wewe utachukua nusu ya chini. Hii ni juz'un ghairu musha, hii ni faida maalum.
Hii tutakuja kuona hukumu yake huko mbele, lakini kwamba ni katika vitu ambavyo havijuzu katika sheria, kwa sababu huwezi kujua kitakachotoka kule chini ni kiasi gani, kitakachotoka juu ni kiasi gani. Hapata kuwa na uadilifu katika kugawana faida. Kwa hiyo faida ya mudharaba inatakiwa kwa asilimia, kwa lugha nyepesi, asilimia ya faida itakayopatikana, sio asilimia ya mtaji uliotoa. Hapa tunaanza matatizo na benki hapa sasa. Mtu unapokwenda benki, unakwenda kuweka pesa zako kwa ajili ya muamala wa mudharaba, umepeleka milioni 20, unaambiwa kila mwezi utapata asilimia 15 hivi. Asilimia ya nini? Hii asilimia unaambiwa 15 ya nini? Kama ni asilimia ya faida haina shida, ndicho kinachotakiwa, kwamba hii pesa yako umeiweka, faida tutakayoipata wewe utapata asilimia 15, benki watachukua asilimia ngapi? 85. Kama utakubali hilo haina shida, maana ni makubaliano. Lakini wakikuambia utapata asilimia 15 ya hizi milioni 20, hapo hakuna mudharaba. Sio benki tu, hata mtu yeyote tu. Kwa bana, unapewa milioni 20, wewe utapata faida asilimia 30 ya ule mtaji ulioutoa kila mwezi. Huo sio mudharaba, huo ni mkopo, na mkopo una riba ndani yake. Sawa? Asilimia inatakiwa kuwa kwenye faida. Nini? Kwa sababu gani asilimia inatakiwa kwenye faida? Hapa ndio kwenye uadilifu wa biashara na ushirika katika biashara, kwa sababu ukisema asilimia ya mtaji, maana yake huyo anayefanya kazi hata siku kapata faida ndogo ambayo hata hiyo asilimia ya mtaji mliokubaliana haitopatikana, maana yake itabidi atafute hela kwingine aje ajazie pale akupe wewe faida. Si tunaelewana jamani? Lakini kama ni asilimia ya faida, leo tumepata faida milioni 100, tunagawana milioni 100 yetu kwa asilimia tulizokubaliana. Mwezi ujao tumepata faida milioni 2, tunagawana milioni 2 kwa asilimia tulizokubaliana. Mwezi ujao tumepata 200,000, tunagawana 200,000 kwa asilimia tulizokubaliana. Hapa ndio kuna mudharaba, hapa ndio kuna ushirika. Lakini ikishakuwa faida ni ya mtaji, asilimia ya faida ya mtaji, hapo hakuna mudharaba. Sasa watu wa benki wanajitetea. Kuna watu huwa hawaelewi kumwambia kwamba tutakupa asilimia ya faida, asilimia 25 ya faida. Anauliza asilimia faida, asilimia 25 ya faida ndiyo kiasi gani hicho? Yeye anataka ajue kila mwezi anapata kiasi gani. Sasa watu wa benki wanajitetea, wanasema wao wanatoa kuna nini indicator eh? Wanasema wanatoa viashiria kwamba wao jinsi wanavyofahamu biashara wanazozifanya kwa milioni 20 wana matarajio makubwa kwamba kila mwezi watapata faida isiyopungua labda milioni 10 au milioni 5 au milioni zozote zile watakazokuwa wamezitaja. Kwa hiyo faida watakayokupa, wanakupa faida kwa asilimia ya ile faida, lakini ile asilimia ya faida ndio wanajaribu kuipiga kwenye mtaji wako. Itakuwa ni asilimia ngapi ya mtaji wako ndio wanakutajia. Lakini kiuhalisia ile asilimia ni ya faida, sio ya mtaji. Haya maneno yao. Na wao wanajitetea kwamba wateja hawawezi kutuelewa. Mteja akiweka pesa anataka apate pesa. Sasa ukimwambia hata ili swala la kwamba kuna hasara, pia benki hawasemi kwamba inawezekana katika biashara tukapata hasara. Hilo halipo, kwa sababu wanasema, wanadai vile vile pia sheria za nchi zenyewe haziruhusu.
Kwamba mteja akaleta pesa zake benki alafu mwambie kunaweza kutokea hasara, pesa zake zikapotea. Lakini sasa hebu tulijadili hili jambo. Hili ni jambo linatosha tuache sheria ya Mwenyezi Mungu? Tufanyeje? Kwamba sheria za nchi ni sababu inayotupelekea sisi kuacha sheria ya Mwenyezi Mungu. Hilo linatosha? Ni dharura hiyo? Mlango wa dharura umefunguka hapo? Tuone basi maelezo mashehe, kwa sababu kuna benki moja ndio ambayo najua, benki nyingine sijui. Wanasema kwamba wale wamiliki wa benki wamedhamini kwamba ikitokea hasara wao wataibeba hasara, kwa maana mteja hatohusishwa kwenye hasara iliyopatikana, wao wamiliki wa benki watai. Hili neno lenyewe la kudhamini mtaji wa mteja, hili moja kwa moja linatoa mudharaba katika usheria wake. Yaani wewe umepewa pesa za mudharaba na mtu, alafu ukamwambia bana, mimi nitahakikisha kwamba pesa zako hazipungui. Hii tayari mudharaba umeondoka, kwa sababu mudharaba ni ushirika kwenye biashara. Biashara ina faida na ina hasara. Ukishamhakikishia aliyokupa pesa kwamba hakuna hasara kwake, hii tayari sio mudharaba. Lakini kwa nini hawa wamedhamini hivyo? Wanadhamini kwa ajili ya sheria ya nchi hairuhusu. Kuna mtu mmoja alinipigia simu akaniambia, shekhe, mimi nimeweka pesa zangu kwenye benki moja ya Kiislamu kwa njia ya mudharaba, lakini mpaka sasa hivi sijawahi kuambiwa hata siku moja kwamba kumetokea hasara. Sasa shekhe, mimi sielewi. Sasa unanishaurije, mimi niendelee ama niache? Mimi nimefikia hatua mimi nataka kuzitoa hela zangu, kwa sababu naona kama vile hakuna muamala wa Kiislamu. Angalieni Waislamu kwamba Waislamu wanapokuja kwenye benki za Kiislamu wanafuata Uislamu pia, sio kama wanafuata tu faida. Anakuja anasema maadamu mudharaba ni ushirika, mimi najua kuna faida, kuna hasara. Sijawahi kuambiwa hasara hata siku moja. Kwa hiyo mimi nataka kutoa pesa zangu, kama nenda kwanza kwa watu wa benki kuzungumze nao. Kwa sababu mimi nikamwambia hivi kwamba watu wa benki wanafungwa na sheria za nchi. Kwa nenda kazungumze nao, uwe na mazungumzo wewe na wao. Bana, ikitokea hasara niambieni, iwe ni baina yako wewe na benki. Lakini benki hawawezi kulitoa hilo jambo hadharani kwa sababu sheria ya nchi inawaminya. Muamala wa Kiislamu lazima ufanyike hivi, lakini sheria ya nchi nayo inakataa. Sasa mpaka hapo nchi itakapokuja kukubali kwamba sasa sheria za Kiislamu zifanyike kwa 100% ndio tutawaona watu wa benki ukweli wao.
Ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.